Mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema chama cha ACT Wazalendo kinapigania maslahi ya wananchi wote bila kubagua itikadi zao.
Jamani, sisi hapa hatutafuti maslahi ya chama chetu wala ya wanachama wetu. Tunashukuru tu kwamba hawa wanachama wetu ni kama vile jeshi wanapokwenda vitani, hawapiganii kwa familia zao, wanapigania kwa familia zote za nchi. Tunachokitafuta ni kwa manufaa ya kila mtu. Yule anayefikiria kwamba sasa hivi tunapigana naye, hatupigani naye, tunampigania.
Mheshimiwa Othman amesema hayo wakati akizungumza na wananchi na wanachama wa chama hicho kutoka kisiwa cha Uzi, jimbo la Tunguu. Mheshimiwa Makamu amesema uwepo wa misingi mizuri ya serikali ya umoja wa kitaifa itapelekea kurejesha imani kwa wahisani katika kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo nchini.
Na sasa wamerudi hivyo hivyo, wanasema sisi tuko tayari tuwasaidie, lakini tuone mmeweka misingi mizuri ya kuonesha kwamba mnataka kujenga nchi yenu. Sisi sharti letu ni hilo tu, hatutaki mtupe nusu shilingi. Sharti letu, ekeni misingi mizuri ya kuendesha nchi yenu. Sasa sisi hatuwezi kukubali kushindwa kwa hilo, na ndio maana, ndio sababu ya msingi. Pamoja na yote hayo, kwa sababu hamu yetu ni nchi, tukasema turudi. Na wanaotaka kusaidia wanasema tumekuja kuonesha kwamba tuko tayari kuwasaidia, kwa sababu sasa mna serikali ya umoja wa kitaifa.
Akitoa ufafanuzi kwa wananchi juu ya zao la mwani, Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema serikali ipo katika hatua za kuboresha thamani ya zao hilo.
Suluhisho kubwa la mwani ni kuongezea thamani ule mwani, kwa maana ya kuusarifu. Na hili tunalifanya kwa njia mbili. Kwanza, mipango ya serikali kujenga kiwanda kikubwa cha mwani, lakini pia kuwawezesha wakulima wa mwani katika maeneo yao kuweza kujenga viwanda vidogo vidogo vya kusarifu mwani.
Naye katibu wa mkoa wa Kati kichama ndugu Omar Khamis Haji akisoma risala ya wanachama wa kisiwa hicho wamemuomba Mheshimiwa Makamu kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kisiwani humo.
Wananchi wa kisiwa cha Uzi na Ng'ambwa tunakabiliwa na changamoto kubwa ya barabara. Pamoja na jitihada kubwa tunayoifanya katika kila baada ya kipindi kuweka mawe, tumekosa mtu wa kutunga mkono, yani support. Hata katika ule mradi wa majaribio wa kuweka zege kali ulioanza katika sehemu ndogo ya barabara hiyo. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kwa nafasi yako katika serikali hii ya Umoja wa Kitaifa, utupelekee kadhi yetu hii katika serikali na wahisani ili kutupunguzia maumivu na usumbufu wakati wa usafiri.
Nikiripoti Abeid Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.